Habari za ulimwengu. Muktasari wa habari. Idadi ya wanahabari waliofungwa yaongezeka mwaka 2021. Na Ujerumani yasema umeme unaozalishwa na nguvu za nyuklia unachafua mazingira. Wafungwa kadhaa wa kundi la Taliban nchini Pakistan waachiwa huru. Na WHO yaonya kuhodhiwa kwa chanjo kutokana na aina mpya ya kirusi cha Omicron. Na mwenyekiti wa mazungumzo ya nyuklia ya Iran aona kusudio jipya la kuafikia makubaliano. Na muungano wa kijeshi unaongozwa na Marekani nchini Iraq wakamilisha operesheni yake. Huku Rais Joe Biden naye atoa tahadhari wakati wa mkutano wa demokrasia. WHO. Shirika la Afya Duniani WHO leo limeelezea wasiwasi kwamba mataifa tajiri yanayotishiwa na kuzuka kwa aina mpya ya kirusi cha Omicron huenda yakahodhi chanjo za ugonjwa wa COVID-19 na kukatiza usambazaji wa chanjo hizo kote duniani, hali itakayotia juhudi za kukabiliana na janga hilo. Hali hiyo itaweza kutatiza. Hivyo mkuu wa idara ya chanjo na biolojia wa shirika hilo la WHO Daktari Kate O'Brien amesema namna ya pekee ya kukabiliana na ugonjwa huo ni kwa kila mtu, hasa katika maeneo yanayokabiliwa na hatari zaidi za maambukizi, kuchomwa chanjo. O'Brien ameongeza kuwa inaonekana kuwa lengo hilo limepuuzwa na baadhi ya mkutano wa wataalam wake. Shirika hilo linasisitiza ushauri wake kwa mataifa dhidi ya matumizi makubwa ya chanjo za nyongeza kwa raia wake ili mataifa yenye chanjo zaidi badala yake yaweze kupeleka chanjo hizo kwa mataifa maskini ambayo yana nakisi kubwa ya chanjo hizo. Idadi ya wanahabari waliofungwa yaongezeka. Mwaka 2021, ripoti ya utafiti wa kila mwaka kuhusu uhuru wa vyombo vya habari na mashambulizi dhidi ya vyombo vya habari iliyotolewa leo na kamati ya kuwalinda waandishi wa habari CPJ imesema idadi ya wanahabari kote duniani walioko gerezani ilifika kiwango cha juu ulimwenguni mwaka huu wa 2021, ambapo wanaandishi wa habari 293 walifungwa katika Desemba 1. Ripoti hiyo inaendelea kusema kuwa takriban wanahabari 24 waliuawa kwa sababu ya kazi yao na wengine 18 walifariki katika hali ambayo inafanya kuwa vigumu kubainisha iwapo walikuwa wamelengwa kwa sababu ya kazi yao. CPJ inasema kuwa huku sababu za kufungwa kwa wanahabari zinazofuatiana katika nchi mbalimbali, idadi kubwa inahusisha mvutano ya kisiasa kote ulimwenguni na ongezeko la chuki dhidi ya wanahabari uhuru. Katika taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa kamati hiyo Joel Simon amesema huu ni mwaka wa sita mfululizo kwa shirika hilo kurekodi idadi kubwa ya wanahabari waliofungwa kote duniani. Na Ujerumani yasema umeme unaozalishwa na nguvu za nyuklia unachafua mazingira. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema nchi yake itaendelea kupinga mipango ya Ufaransa ya kudhoresha umeme unaozalishwa na nguvu za nyuklia kama nishati isiyochafua mazingira. Baada ya mkutano na mwenzake wa Ufaransa Jean-Yves Le Drian wakati wa ziara yake ya kwanza nchini Ufaransa siku moja baada ya kuapishwa katika wadhifa huo, Baerbock alisema kuwa inafahamika vyema kwamba wana maoni tofauti kuhusu suala la nyuklia. Baerbock alisisitiza umuhimu mkubwa wa uhusiano kati ya Ujerumani na Ufaransa kwa Umoja wa Ulaya. Pia alipongeza mipango ya Ufaransa ya kongamano la mustakabali wa bara la Ulaya baada ya kuchukua urais kupokezana na Baraza la Umoja wa Ulaya mwanzoni mwa mwaka ujao.
Taliban. Wafungwa wa kundi la Taliban nchini Pakistan waachiwa huru. Mamlaka nchini Pakistan imewaachia huru takriban wafungwa 100 wa kundi la Taliban nchini humo linalojulikana kama Tehrik-i-Taliban Pakistan TTP kama sehemu ya mapatano na kundi hilo la wanamgambo. Duru za pande zote mbili zimearifu hii leo. Duru hizo zimesema kuwa pande zote mbili zimekuwa katika mazungumzo na kuingia katika makubaliano ya mwezi mmoja baada ya muda wake unakamilika mnamo Desemba tarehe 9. Afisa mmoja wa serikali katika jimbo la Peshawar amesema kuwa wafungwa hao takriban 100 wameachiwa huru katika muda wa siku 10 hadi 15 zilizopita. Yasemekana kuwa wafungwa hao sio sugu na watakuwa chini ya uangalizi. Wakati huo huo, kamanda mmoja mkuu wa kundi la Taliban mashariki mwa Afghanistan ameliambia shirika la habari AFP kwamba kuachiwa huru kwa wapiganaji hao ni muhimu katika hatua ya kujenga imani. Kamanda huyo amesema uongozi wa TTP umeonyesha kujitolea katika kusitisha mapigano kwa muda usiojulikana na kwamba mazungumzo na maafisa wa Pakistani yataendelea. WHO. Shirika la Afya Duniani leo limeelezea wasiwasi kwamba mataifa tajiri yanayotishiwa na kuzuka kwa aina mpya ya kirusi cha Omicron huenda yakahodhi chanjo za ugonjwa wa COVID-19 na kukatiza usambazaji wa chanjo hizo kote duniani, hali itakayotatiza juhudi za kukabiliana na janga hilo. Mkuu wa idara ya chanjo na biolojia wa shirika hilo la WHO Daktari Kate O'Brien amesema namna ya pekee ya kukabiliana na ugonjwa huo ni kwa kila mtu, hasa katika maeneo yanayokabiliwa na hatari za maambukizi, kuchomwa chanjo. O'Brien ameongeza kwamba inaonekana kuwa lengo hilo limepuuzwa. Baada ya mkutano wa wataalamu wake, shirika hilo linasisitiza ushauri wake kwa mataifa dhidi ya matumizi makubwa ya chanjo za nyongeza kwa raia wake, ili mataifa yenye chanjo zaidi badala yake yaweze kupeleka chanjo hizo kwa mataifa maskini ambayo yana nakshi kubwa ya chanjo hizo. Na mwenyekiti wa mazungumzo ya nyuklia ya Iran aona kusudio jipya la kufikia makubaliano. Mazungumzo kati ya Irani na mataifa yenye nguvu duniani yanayolenga kutokana na mkataba dhaifu wa nyuklia wa mwaka 2015 yameanza tena mjini Vienna nchini Austria, huku kukiwa na hofu baada ya Iran kuwasilisha matakwa mapya wiki iliyopita ambayo mataifa ya magharibi yamepinga vikali. Mwanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya Enrique Mora, ambaye alikuwa mwenyekiti wa mkutano wa leo wa mataifa ya Iran, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Urusi na China yaliyosalia kutia saini makubaliano hayo, alisema kwamba anaona kusudio jipya katika haja ya kufufua makubaliano hayo. Wiki iliyopita wanadiplomasia kutoka Uingereza, Ufaransa na Ujerumani walihimiza Irani kuwasilisha mapendekezo yanayoweza kuafikiwa. Mazungumzo hayo ya wiki iliyopita yalikuwa ya kwanza baada ya mapumziko ya miezi 5 kutokana na kuchukua madaraka kwa rais mwenye msimamo mkali nchini Iran. Na muungano wa kijeshi unaongozwa na Marekani nchini Iraq wakamilisha operesheni yake. Muungano wa kijeshi unaongozwa na Marekani dhidi ya kundi la itikadi kali linalojiita Dola ya Kiislamu IS nchini Iraq umemaliza kazi yake ya mapambano nchini humo. Sasa utaanza kutekeleza jukumu la mafunzo ya ushauri. Haya yamesemwa leo na mshauri wa usalama wa taifa nchini humo Kasim Al-Alhaj. Katika ujumbe wa kupitia mtandao wa Twitter, Al-Halij amesema kuwa uhusiano na muungano huo wa kimataifa unaendelea katika nyanja za mafunzo, ushauri na kujenga uwezo wa vikosi vya Iraq.
Araj alisema hayo baada ya mkutano kati ya muungano huo na makamanda wa operation ya pamoja ya vikosi vya usalama vya Iraq. Serikali ya Iraq imekuwa chini ya shinikizo kote kwa makundi yenye ushawishi mkubwa wa kisiasa yanayoiunga mkono Iran pamoja na makundi yenye silaha ambayo yamevitaka vikosi vyote vya kijeshi vya Marekani kuondoka nchini humo. Na Rais Joe Biden atoa tahadhari wakati wa mkutano wa demokrasia. Rais wa Marekani Joe Biden leo amefungua mkutano wa ikulu ya White House kuhusu demokrasia kwa kutoa tahadhari kuhusu kuporomoka kwa taasisi za kidemokrasia kote duniani na kutoa wito kwa viongozi wa dunia kushirikiana na kuonesha kuwa demokrasia inaweza kupata ufanisi. Biden alisema ni kwa wakati muhimu wa viongozi wake kuongeza maradufu juhudi za kuimarisha demokrasia. Akitolea mfano changamoto yake kupitishwa kwa sheria ya haki ya kupiga kura nchini humo. Aligusa changamoto za taasisi zake za kidemokrasia na tamaduni zilizoko. Biden alisisitiza na kuwa suala hilo la dharura na kwamba maelezo yaliyoko yanaelekeza kwa kiasi kikubwa katika mwelekeo mpya. Mkutano huo wa video ambao Biden alisema ni kipaumbele katika mwaka wake wa kwanza wa urais anakuja wakati ambapo anasisitiza mara kadhaa kwamba Marekani na washirika wake wenye maono sawa wanahitaji kuonesha dunia kwamba mataifa yanayozingatia demokrasia ni bora zaidi kwa jamii kuliko yale yanayozingatia ubabe. Na hizo katika habari kuu siku hii ya leo tumeweza kuangalia katika pande zote za ulimwengu. Sisi kazi yetu ni kuweza kukujuzeni kile kinachoendelea katika pande zote za dunia. Hivyo hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za habari kuwepo asubuhi na mapema saa 11 kamili, panapo majaliwa. Kila asubuhi unaweza kusomewa zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia siku njema na uweze kutufuatilia katika vipindi vyetu kila baada ya saa 2 tunakuletea habari za ulimwengu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.